Shalom, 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 shalom. Nakusalimia katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Mungu akubariki sana wewe ambaye umekuwa rafiki yangu, ndugu yangu ambaye unaweza kunifuatilia katika mitandao ya kijamii. Nakupongeza sana unavyoendelea kunifuatilia. Naamini kwamba kuna kitu naenda kukipata. Usiache tu kutazama, bali unaweza kunisaidia kusubscribe channel. Kuna kengele hapo, unaweza kusubscribe ili kwamba masomo haya yawe yanakuijia mara kwa mara pindi tunapokuwa natoa, na kila siku tutakuwa na masomo mapya ambayo yanakuja. Lakini leo nataka kujifunza somo ambalo nasema namna ya kuishi nyakati za mwisho, sehemu ya pili ya namna ya kuishi nyakati za mwisho. Ukisoma katika Biblia yako takatifu Mathayo 24 mstari wa pili, au tunaweza tukaanza mstari wetu wa tatu. Mstari wa tatu unasema, hata alipokuwa akiketi katika mlimani wa Mizeituni, wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha wakisema, tuambie mambo haya yatakayokuwa ni lini, nayo ni lini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia. Tunaanza kuona wanafunzi wa Yesu walitamani kujua nyakati za mwisho. Walimwendea Yesu katika mlima. Biblia inasema katika mlima wa Mizeituni. Biblia inasema wakamwendea kwa faragha. Kwa nini wanamwendea kwa faragha? Wanataka kujua nyakati za mwisho itakuwaje, au wanataka kujua mwisho wa dunia itakuwaje. Na wakati mwingine wakasema dalili zipi zinaweza kuzipata, lakini Yesu hakuwaficha, akawaambia dalili. Ukisoma katika sura hii hapa ya 24 Mathayo, utakuja unaona sasa zipo dalili nyingi walizozitaja. Lakini mimi nataka nikwambie namna ya kuishi katika nyakati hizi za mwisho. Biblia imesema katika nyakati za mwisho kutakuwepo na magonjwa ya ajabu, magonjwa makubwa. Tumeanza kuona yako magonjwa makubwa. Magonjwa yamewahi kutokea hapa duniani. Hicho ni cha mtoto. Ilitokea Ebola ikatikisa dunia, ikatokea HIV ikatikisa dunia, ikatokea Corona ikatikisa dunia. Hayo tu ni baadhi ya magonjwa, lakini nataka nikwambie haya yote yalitabiriwa ya kwamba nyakati za mwisho kutakuwepo na magonjwa ya kutisha, magonjwa ambayo hayatibiki yatatokea, na hizo ndizo tutajua sasa, hizo ndizo dalili za kuja kwa Yesu Kristo. Lakini namna ya kuishi katika hizo nyakati, wakati wa magonjwa, tunatakiwa tuishije sasa? Jambo la kwanza kabisa, jitahidi kujua aina ya magonjwa na ikibidi kabisa ufahamu namna ya kujitibu hayo magonjwa ili uishi vizuri katika nyakati hizi za mwisho. Unatakiwa kujua sasa na uelewe nini maana ya magonjwa pindi yanapotokea. Magonjwa ni yana dalili gani? Inawezekana hujui. Tamani kujua ukimwi una magonjwa, ukimwi unatibikaje? Kisukari kinatibikaje? Anza kujua madhara, dalili, anza kuzielewa. Tamani kujua kila ugonjwa unapoingia nini chanzo chake, dalili zake ni zipi, tiba yake ni ipi. Jitahidi kujua tiba ya kila ugonjwa ili uishi katika hizi nyakati za magonjwa ya hatari. Jitahidi, na tiba zipo. Watu wanasema na vitabu vingi vinasema magonjwa mengi yanatibika kwa namna ambavyo unaweza siku hizi mpaka matunda ni dawa, mboga ni dawa. Lazima ujue kisukari dalili zake ni zipi, figo dalili zake ni zipi, ini dalili zake ni zipi, Magonjwa yote ujue dalili ili ukabiliane katika hizi nafasi, katika hali hii ya magonjwa duniani. Nyakati za mwisho kutakuwa na magonjwa ya ajabu. Kwa hiyo mteule unatakiwa sasa uelewe baadhi ya magonjwa, tiba yake ni nini na dalili zake ni zipi. Jitahidi sana kujua. Lakini Biblia inasema siku za mwisho tena, tukienda katika sehemu yetu ya pili, siku ya mwisho itasema watu watakuwa wenye kupenda pesa. Nyakati za mwisho Biblia inasema watu watakuwa wenye kujipenda pesa, wenye kupenda pesa. Sio tu kupenda pesa sio kuwa na pesa sio tatizo, lakini kupenda pesa. Hapa duniani tumewekwa sio kupenda pesa. Hapa duniani tumewekwa kumpenda Mungu. Hapa duniani tumewekwa tumpende Mungu. Biblia inasema mpende Bwana Mungu wako kwa akili zako zote. Umpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote. Umpende Bwana Mungu wako kwa nguvu zako zote. Hapa duniani tumewekwa tupende Mungu kuliko kitu chochote. Tupende Mungu kuliko aina yoyote ya mtu. Lakini ukipenda pesa, nyakati za mwisho ukipenda pesa, nataka nikwambie utapata shida, utakuwa adui wa Mungu. Ili usiwe adui wa Mungu, usipende pesa, umpende Mungu mwenye pesa, umpende Bwana Yesu mwenye pesa. Kwa hiyo ukifanya hayo yote, nyakati za mwisho hizi utakuwa na furaha. Nyakati za mwisho utakuwepo na watu wenye kukaidi. Wafundishe watoto wako wasiwe watu wa kukaidi, ili andiko hili lisitimie kwao. Sasa namna gani ya kuwalea watoto wako ili wasiwe wakaidi? Jitahidi sana kuwafundisha maadili. Jitahidi sana kuwafundisha maadili ya kimungu. Sisitiza watoto wako kwenda kanisani. Sisitiza watoto wako kuwa na Biblia. Sisitiza watoto wako kusoma neno la Mungu. Sisitiza watoto wako kutoa sadaka. Sisitiza watoto wako kutoa fungu la kumi, kwa sababu nyakati za mwisho hizi watoto, watu wakubwa watakuwa ni makaidi, watu wakaidi, wa kutokuwapenda wazazi wao, kutokupenda serikali yao, kutokupenda marafiki zao, sio kupenda kumpenda Mungu. Ni watu makaidi, ukaidi wa asili. Kwa sababu gani? Hizi ndizo nyakati za mwisho. Wapende watoto wako, uwafundishe ukaidi ili usiwakote katika nafasi, katika nyakati hizi za mwisho tulizo nazo. Ukifanya hivyo, watoto wako watakuwa bora, familia yako itakuwa bora, na watakutana na andiko hili la ukaidi. Wakati watoto wa wenzako au wengine wanakuwa makaidi, watoto wako watakuwa sio kaidi. Neno hili halitawahusu kwao. Mungu akubariki sana. Katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kutakia mapumziko mema na baraka za Mungu ziwe pamoja na wewe katika jina la Yesu. Amen.